Tumewabamba tujawabamba.
Shamsa unaenda wapi? Basi ngoja kwanza.
Ah bwana, kitu gani? Sitaki bwana.
Ngoja basi, ngoja Shamsa, ngoja.
Mimi sitaki bwana.
Tuna undugu,
Sitaki
Shemela,
mbona kwa hivi?
ndugu gani, sitaki bwana.
habari kaka?
Shamsa subiri basi
Kwema.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza.
kwanza.
Shemela.
Ngoja basi kwanza.
Ngoja kwanza.
Ngoja basi, mbona mnakuwa hivi?
Ngoja kwanza.
Sasa pengine nataka madira, nataka madira.
Mambo vipi kaka? Madira.
Madira ndo mje na kamera.
Msifanye hivyo jamani, msifanye hivyo.
Shamsa tumekuja, mimi nataka madira.
Madira ndo mje na kamera.
Brother Mwijaku nakuheshimu.
Madira sisi tuna
Mwijaku nakuheshimu sana.
Sitaki.
Sudi nakuheshimu bwana. Hebu fanya mambo ya
Sio ngoja kwanza, ngoja ngoja ngoja.
Bro, tumekuja kwenye madera tu hapa kuchagua.
Hii ni sehemu ya biashara. Shamsa sasa ngoja Shamsa.
Hapana, hapana, hapana. No, no.
Madera na kamera sitaki.
Unachonuna ni sehemu ya biashara.
Madera na kamera mimi sitaki.
Hapana, no, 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 no.
Kwa hiyo uzi.
Sitaki.
Kwa hiyo uzi.
It's too much.
Mimi nataka madira, nataka madira.
Madira gani?
Mwijaku mke wake kalia
Nataka dira la kijeshi jeshi lile ulovaa, la ambalo lina kofia.
No, sio hivyo, no, no.
Punguza hasira Dashamsa.
Sikia.
Shemela, hongera bwana.
No, sikiliza bwana Sudi, sikia nikwambie.
Shemela nani?
Sehemu ya biashara, tumekuja sehemu ya biashara.
Sawa, sasa biashara tena na kamera mzee na nini?
Alokuambia Shemela nani?
Jamani, sisi mimi nikinuaga vitu najirekodi kwa sababu ya mke wangu.
No, yani kwa sababu tunataka kupost Instagram.
Shamsa mbona?
Hapana, Mwijaku mnanikosea kwa sababu mimi sasa hivi ni muda wangu wa biashara.
Hapana.
Sasa hivi wateja wanakuja. Nyewe mnakuja kunivamia vamia na makamera nini?
Yani kwa Mwijaku anasemaje kwamba anataka kuchukua madera kwa ajili ya Shemela kule tunampeleka.
Ndo na kamera. Dela lenyewe moja uje na kamera.
Sio dira dharau hizo hizo unafanya dharau.
No, sio dera moja. Kuna kitchen party wanatafuta
Mimi anachukua nyingi.
Ondoka.
sare.
Ngoja kwanza basi nani.
Kuna kitchen party inatafutwa sare, ndio maana kwa madera fulani ambayo yanafanana.
Hiyo sare kwani asije mkeo?
Si eti?
Mimi namnunuliaga mke wangu, namnunulia.
Mimi wananichanganya.
Ah, basi mkeo anakuja kumnunulia mkeo na wewe na Mike.
Bro, bora nika.
Mimi tu nimekuja na Mwijaku ili nimuoje anavyomchagulia mke wake.
Ananirekodi mimi ninavyonichagulia.
Ha! Ni nyie.
Si no maarufu. Mimi nikishakuwa maarufu Shamsa.
Umaarufu ndio uje uchague dira moja na Sudi Brown.
Na kamera. Na kamera ndio maisha yangu naishi.
Kuna kitchen party ya nani?
Mwanangu bro, mambo vipi?
Baby, mimi nataka kula, nitake nikale.
Bro, fresh ila sasa nini bro?
Ngoja kwanza, mambo vipi?
Kuna
Ngoja basi bro
Sikiliza bwana.
kitchen party ya Mami
kwanza.
Ngoja kwanza brother.
Baby.
No, no, no.
Ndio anajiandaa, mke wake ni mwenyekiti wa kamati.
Mwijaku. Mwijaku, sikiliza kwanza, Mwijaku sikiliza.
Shamsa ndugu yangu. Mambo vipi bro? Kwanza nisalimie.
Safi fresh ila nini?
Nyie mambo gani mbona
Fundi mitambo.
Mwijaku mimi nakuheshimu.
Wabaridi, mguse wabaridi.
hapana, mimi ananiboa sana na serious.
Mwijaku mimi nakuheshimu bwana Sudi. Usifanye
Tunakuboa kitu gani?
Fundi mitambo.
hivyo bwana.
Mnaboa mnakera, yani
Usifanye hivyo.
Fundi
serious.
Niambie bei zake.
Yaani hivi
naomba tuongee kidogo.
Hapana, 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 hapana,
mwisho wa siku tutakuja kushtakiana,
Fundi naomba tuongee.
hapana, hapana. Mimi sitaki kusikia huko.
ni mjinga mjinga.
Msikie Shamsa.
Hapana.
Hapana.
Tumekuja na mambo ya kushtakiana ndio tunafanya nini sasa?
Hapana, mimi nitaongea na mwanasheria wangu, mimi sijapenda kwa sababu muda wa kazi. Kwa nini msinipigie simu kama mnakuja?
Bwana Shamsa.
Yani
Simu.
Kwa sababu
tumekuja
Shamsa.
muda sasa hivi wateja ndio wanakuja ofisini kwangu.
si ndio duka huu pia mteja.
Shamsa. Mimi mteja
Kuna madera.
Mteja gani umekuja na maiki?
na hela ni mimi na sawa, na ni shilingi ngapi?
Ah, toa hela nunua kwanza.
Dira.
40,000, 35, 30.
Sawa.
Kumbuka ya sare anatafuta. Kwa hiyo
Ya sare.
Anapata.
sawa.
Napata ndio, ngoja nitafute. Ngoja. Bro, rangi gani hizo? Rangi gani unafikiri?
Hapana bwana, mimi sitaki.
Hata rangi yenyewe hujui.
Namuuliza mwanamume mwenzangu Shamsa.
Se wanaume wambea kuliko
Kaambiwa atafute moja ambalo
Naomba niwaacheni hapa.
wanawake.
litakuwa yako mengi.
Bwana bro.
Naomba niwaacheni.
Msikilize.
Bro.
Naomba niwaachie.
Fundi mitambo.
Hapana, naomba niwaache.
Mbona tunasalimiana ndugu yangu kwa mkali?
Brother nakuheshimu bwana, acha hizi kamera bwana.
Fundi mitambo.
Mambo gani sasa na kamera tena mzee?
Sema sasa sisi unajua tumekuja kwa amani tu kusema ukweli.
Hapa mko ngoja kwambie. Ila Shamsa.
Shamsa.
Wewe damu yako iko wapi? Damu yako ya wapi Shamsa? Wewe damu gani?
Nilikuwa
Wewe damu gani Shamsa? Damu gani?
tumekuja kwa amani tu.
Wewe damu gani Shamsa?
Mbona anavaa dhahabu nyingi shingoni? Moja, mbili, tatu.
Kwa sasa hapo mko mnapumzika.
Cheni nne zote. Cheni nne zote za dhahabu. Kwa nini?
Wewe anakuhusu nini?
Au ndo matumizi ya hela, pesa kidogo, pesa nyingi hiyo. Pesa nyingi hiyo. Unapenda sana dhahabu?
Sana.
Hizi ni mpya au ni za siku nyingi?
Hivi zileta lini? Jana au juzi?
Mimi wananichanganya watu hapa.
Wewe
Wazoe tu babangu, ushaingia kwenye hii dunia. Wazoe tu.
Wow. Sema siku hizi umeng'ara. Yaani unazidi kunawiri.
Basi jamaa. We, kuna gari tumeona gari imepaki mpaka nimepata wasiwasi.
Gari gani?
Kuna gari Prado imepaki.
Kuna Prado hapa.
Nimepata wasiwasi jikawa watu wa kuteka.
Gari lake.
Shemela, shikamoo.
Nani?
Kwa hiyo mnaogopa kutekwa. Kama unapenda umbea unaogopa kutekwa nini?
Yaani nilipoona mimi nikaogopa nikamwambia ile gari gani mbona imepaki muda mwingi?
Mm.
Kumbe bwana ndugu yangu.
Hongera bwana.
Mnyama wako yule.
No.
Kaka uko vizuri.
Yako bwana Mwijaku.
Kaka uko vizuri.
Mungu wangu.
Ila kaka na Shamsa kuwa mkweli. Mimi nakupenda ndugu yangu.
Mm.
Ukaka watu umempenda kweli?
Nampenda kama binadamu mwenzangu.
Sio kimahaba.
Ndio nakwambia. Sio kwa sababu Shamsa, mimi Shamsa wewe nakujua.
Hapana, mi ndugu yangu huyo.
Sawa, wewe usipasi watoto bwana.
Sio mpenzi wako.
Hapana, ndugu yangu.
Mbona watu waliwarekodi unamfunga kamba za viatu?
Si ananifunga kama dadake.
Just a friend, just a friend. Mtu yote anaweza kafanya kitu.
Nani?
Yoyote.
Brother ngoja kwambia mimi ndugu, mimi mwanaume mwenzio nakwambia hivyo.
Kwamba maana wewe ndo msemaji wa mapenzi ya watu, ehe.
Unijui, unifahamu.
Muona sasa, sio ya watu, ya mastaa.
Mimi nataka ngoja
Msemaji wa mahusiano ya mastaa.
Ya kwake anamshinda.
Shamsa umempenda huyu kweli? Kaka watu.
Nampenda kama binadamu mwenzangu.
Kwa sababu Shamsa kesho kesho kutwa mimi ndo kaka yako sio kalia. Tulienda hospitali wewe umesahau?
Kwani kwa Chidi Mapenzi alilia walivyoachana?
Nilimpeleka hospitali mimi, akatae.
Ni kweli?
Nimempeleka hospitali kwenda kupima, akatae.
Mimi naomba niondoke.
Eti alikupeleka baada ya kuachana na Chidi.
Mama, mimi naomba niondoke.
Akatae.
Mimi naomba niondoke.
Mimi
Bro, mbona nani mapema hivyo?
Shemela, unamjua Chidi Mapenzi?
subiri.
Ah, simfahamu.
Umfahamu?
Ah, wewe.
Lakini umewahi kumsikia?
Mimi sio mtu wa mitandao.
Alafu mnafanana Chidi.
Yaani kama Chidi anakuja na kataa.
Wanafanana nini?
Bwana watu wako bwana mimi wananivuruga, mimi naondoka.
Bana shemeji asije kana bastola hapa hapa tuna Eh?
Wanafanana pua. Hamna. Eti bastola, una bastola.
Nimekaa kwa muda
Sijui mtu wa madini huyo.
Eh?
wote nimekaa hapa kwa sababu ya heshima yako tu ujue.
Sijui.
Baada ya kuniambia niwazoee, lakini naona siwezi kuwazoea.
Just relax, kaa mamangu. Yaani utawazia tu taratibu.
Wewe.
Semela sisi watu wa amani.
Wewe kaa tu.
Watu wa amani.
Wewe kaa tu. Ni kaka zangu sema wanazingua.
Yaani sisi hatujawahi Yes.
Next time natakiwa mmwambie mtu bwana Shamsa nakuja.
Mko mnatafuta.
Kwa nini mnanivamia kama vile
Okay.
Sawa.
nadaiwa?
Ano tulisemaje?
Kama vile na marejesho jamani.
Ngoja basi nani?
Huyu anahitaji madera kusema ukweli, huyu ameagizwa na Shemela.
Madela gani mbona hajachagua?
Hebu
Chagua madera wewe.
Ngoja bwana, bwana.
ngoja kwanza, hebu labda nikuulize kitu kimoja.
Yes mzee baba.
Wewe kusudio lako la kuyafanya ni nini?
Mimi kusema ukweli nimekuja kukupongeza pia.
Mwanamume mwenzako akipiga hatua,
Unanipongeza nini sasa?
Eh?
umepiga hatua, umemfanya dada yetu akuwa na furaha.
Umenipongeza nini? Unanipongeza nini hapo nilichokifanya sasa kikubwa?
Dada amekuwa na furaha.
Uko na pisi.
Do.
Kaka, uko na pisi kali town hapa.
Mji umetaradadi. Mji umetaradadi ndugu yangu. Alafu naambiwa ni Msukuma wewe.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Yeah. Fundi mitambo.
Mwanaume yoyote ambaye yuko rijali anajielewa, anaweza akatamani kuishi na mwanamke kama huyu kwa sababu ni mzuri pia. Lakini pointi ya msingi nikwambie kitu kimoja.
Yeah, kweli.
Huyu ni rafiki tu.
Wa weka wewe bwana.
Kweli ni rafiki tu kibiashara, tunazungumza biashara zetu na vitu kama hivyo.
Ni rafiki eh? Sisi.
Huwezi jua labda mimi na Isa nimewekeza hapa katika hiki. Yote.
Duka lina
Mwijaku, taarifa hizi za ulizipata wapi za kwa
ili duka toka linaanza mimi nalijua. Isa una Pablo, usitudanganye. Wewe uongo. Duka linaanza ili mimi najua, ukidanganya kwa Isa kaka muongo.
Eti
Huwezi jua kuna mengi
Linakuja lingine.
Linakuja?
yanaendelea.
Lingine.
Hapo sawa, hilo lingine sawa.
Huwezi jua.
inaitwa
This
Hilo lingine.
Madira Pambe Mwanza au wapi?
is business.
Mwanza na Temeke.
Safi.
Nasikia
Ndio kwa na mimi ndio kwa kama hii shilingi ngapi? Kama hili.
unataka kama hiki wapi?
Kama hili.
15,000 tu.
Hilo zuri hilo.
Sasa wewe unachukua unamnunulia nani?
Hii simu.
Wife? Ah, sasa ungekuja naye.
Nimeoa mimi bro. Ah, mimi sina utamaduni huo kama wa kwako.
Kuna kitchen party ya Mami Baby jamani, na mke wa Mwijaku ndo anasimamia kila kitu.
Anasimamia kitchen party ya mambeni.
Kwa tukufungie.
Mami baby anaolewa.
Nataka nichukue maka.
Mami Baby anaolewa eh.
Bizi hili zuri, litafaa kwenye nani kitchen party?
Litafaa yako mengi au ndo nani?
Yapo mengi.
Ya aina hiyo hiyo?
Tumuulize huyu. Yapo mengi bro.
Basi atafaa. Mchagulie na senyorita.
Sasa ndo muuza madera.
Sasa muuzaji si huyu?
Yesu umesema una Isa hapa bro.
Muuzaji ndio huyu sasa. Ah, nimeuliza.
Wewe umesema una Isa.
Yeye anaweka hela tu.
Nimeuliza kwa mfano naweza nikawa na Isa labda hapa.
Kaka usije kulia. Kaka usije kulia.
Maisha ya duniani hayo.
Kulia ni kawaida.
Nakwambia kweli usije kulia.
Wewe nao
Kawaida tu.
Shamsa.
unataka nini?
Mzee baba mchagulie senyorita, mchagulie Babra Hassani,
Mimi sisemi kwa nia mbaya. Sisemi kwa nia mbaya.
Maana nimekusikia tu leo unabonda au atalia au atafanyaje?
mchagulie Jackie Kombe, wachagulie kina dada wote wa Clouds Madera.
Analia nini sasa? Kwani akilia nini si mwanaume?
Ah, ila Sudi Brown wewe da.
Kweli
Mzee baba unafanya biashara gani kwani?
Akilia si ndo kawaida. Kuna shida gani?
Ah, mimi nina mitikasi yangu tu na biashara zangu tu ya.
Mitikasi gani?
Biashara tu biashara.
hili nalichukua hili.
Sasa vitu vingine siku nyingine nitafute
Ah,
Hauna aina nyingine nionyeshe kwanza.
tuzungumze kuhusu issue za biashara.
Biashara gani unafanya?
Hebu onyesha aina nyingine.
Nitafute siku nyingine tuzungumzie issue za biashara.
Shamsa ulikutana vipi?
Do. Shamsa nimekwambia ni rafiki yangu tu.
Mmekutana wapi?
Businessman, anaweza kaa ni business, tunaweza tunafanya
Breeze hili na hili ilikuwa vizuri. Breeze.
Business partner.
biashara na vitu kama hivyo. Yes, of course.
Sudi, katika hili na hili ilikuwa vizuri.
Yeah.
Rangi. Wanawake wana
Bwana Bros, una upo kwenye madini wewe. Rangi gani hapa nzuri?
Do.
pinki, yenye upinki.
Rangi ya kike ni pinki basi.
Pink.
Kwa hiyo.
Na hii ndio nani?
Rangi ya kike.
Madini.
Dunia ina vitu sana.
Tunataka harusi yetu wana mjengoni iwe itaradadi. Mchagulie na Husna, mchagulie na Gea.
Na Husna Husna na Gea. Maana Gea naye mpana.
Wachagulie sare hiyo jamani.
basi wape hizi kulingana na rangi.
Bro. Bro. Kwa hiyo mjini upo una muda gani da?
Niko muda mrefu.
Bana, kuna watu wanasema
Da upo muda mrefu.
Washikaji wale sana sana, rangi tofauti.
umeshuka na milioni 70 town hapa kwa ajili ya bata tu.
Nachukulia hivi.
Ah, sikia nikwambie. Mimi ni mtu mzima naweza nikawa najua nini ninachokifanya.
15 15.
Sawa bwana. Lakini swala la mtu kuanza kujaji aina ya maisha ambayo mimi naishi. Kwanza mimi niko mapumzikoni baada ya kazi zangu nyingi sana ambazo nimezifanya.
Mbona uko dukani sasa mapumziko gani?
Unaona? Ya, nimekuja dukani kutembelea, ndo mapumziko yenyewe haya. Una refresh mind jioni kama hivi au unakuja kuangalia na vitu kama hivi.
Kuangalia madira.
Kwa hiyo nimeamua kutulia.
Sawa sawa. Umeamua kukaa kwa kutulia.
Yes.
Shamsa unamuona?
Lakini ndugu nashangaa msimu mnaniambia ndugu zangu wananitafuta sijui na nini. Ah.
Basi vya kawaida tu.
Vitu vya kawaida tu. Mimi mtu mzima bwana, wewe mtu mzima utakuwa.
Mwanza una familia?
Mbona swali gumu hilo?
Hapana.
Hauna?
Familia sijajua unazungumzia familia gani. Hakika familia mimi nina baba na mama na nini na wote wapo.
Yaani una mke na watoto? Mke na watoto.
Mke na watoto. Sasa nyinyi hayo yanawahusu nini?
Kwa sababu bro, ngoja sio kama tuna nia mbaya, umesikia bro?
Huyu
Bro, sio kama tuna nia mbaya. Yaani sio tuna nia mbaya. Yaani nauliza ni kama kuna watu wanakutegemea, usijisahau mjini, watu wa mjini.
Asijisahau nini Mwijaku? Mbona una uchungu naye kama umemzaa?
Mwijaku wewe Mwijaku na wewe.
Wewe umemzaa wewe.
Mimi sikumzaa.
Kwa kupenda kuingilia mahusiano ya watu Mwijaku.
Nini? Au ana uchungu wa kitu gani?
Umesikia bro, huyu mwanaume mwenzangu.
Mwanaume mwenzako gani kamshauri mdogo wako ulozana naye tumbo moja?
Ndio.
Huyu mwache kama alivyo. Wewe una uchungu naye vipi?
Shauri mdogo wako.
Bro.
Akitumia ametumia za kwake zinakuhusu.
Unaona sasa?
Baba watu kachoka Mwanza, kafanya kazi, kapata kaja mapumziko, kaja kupumzika na dada yake, kuna shida gani?
Umeona?
Naomba tuondoke.
Mwijaku umemaliza kushauri ukoo wako?
Kaka.
Tuondoke.
Kaka.
Ah, no, no. Mzee baba,
Atufuate. Business.
Mwijaku huwezi kuwafungisha ndoa hii.
Madira mawili.
Fungisha ndoa Mwijaku.
Nifungie mawili.
Mwijaku tunakuacha unatusumbua sana kusema kweli. Ah ah. Shikamoo gari.
Tulia bwana wewe.
Bwana yenyewe hii baba.
Bwana, Shamsa anaendesha.
Shamsa, hongera bwana. Bonge la gari. Mwijaku tunakuacha unatusumbua sana.
Wewe.
Asante.
Mnaenda wapi?
Hapana bwana, bonge la